Labda niseme neno moja tu. Ndugu wana CCM na wananchi na marafiki zetu, Chama cha Mapinduzi leo hii kinazindua kampeni yake ya kumnadi mgombea wake kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ndugu Mahmoud Thabit Kombo. Napenda niwafahamishe na niwaambie, CCM ndiyo chama cha maendeleo. CCM ni chama cha wanyonge. Maendeleo yaliyopatikana katika jimbo la Kiembe Samaki, wana CCM na wananchi, yameletwa na CCM na yataendelea kuletwa na CCM kwa kutumia sera za CCM na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Msihadaike na vyama vitano vilivyobakia, hawa ni wakupita. Mpeni kura mgombea wa CCM ndugu Mahmoud Thabit Kombo awaletee maendeleo. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba kura zenu hamtozipoteza tarehe 2 Februari kwa ajili ya kumpa kura za kishindo ndugu Mahmoud Thabit Kombo, mgombea wa CCM. CCM oye! Baada ya maelezo hayo, sasa nichukue nafasi hii kumwomba naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ili aje aeleze aliyonayo na baadaye akukaribishe mheshimiwa mgeni rasmi. CCM oye! Mapinduzi! Muungano oye! Mheshimiwa naibu, karibu sana.
Oye! Kiembe Samaki safi! Bado Kiembe Samaki safi! Mahmoud Thabit Kombo safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, mgeni wetu rasmi, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal pamoja na Mama Bilali, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wajumbe wa NEC, ndugu viongozi mbalimbali wa chama mliohudhuria na viongozi wengine, ndugu wana CCM, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kazi yangu hapa ni moja tu, ni kukaribisha wewe ili uje uzungumze ulionayo, umtambulishe mgombea wetu ndugu Mahmoud Thabit Kombo, na baada ya hapo umpe nafasi ya kuzungumza na wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki na kuomba kura. Lakini kabla sijafanya kazi hiyo, niseme tu kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Abdurrahman Omar Kinana anawasalimia sana, anawatakia kila la heri katika shughuli hii ya leo. Lakini vile vile hapa tunaye katibu wa idara ya organization makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dodoma, ndugu Mohamed Seif Khatib. Ndugu Mohamed Seif Khatib, pamoja na kwamba hatuna muda, njoo kidogo wakuone na uwasalimie kwa niaba ya makao makuu ya chama. Karibu sana.
Mtu wenyewe wakuja.
CCM oye! CCM oye! Bado hakuna makafu hapa, mikono sioni. CCM oye! CCM oye! Ndugu rasmi, kwa niaba ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na kwa niaba ya makatibu wa uenezi, katibu wa fedha, katibu wa siasa wa makao makuu, nimetumwa hapa kukuombeni jambo moja. Makao makuu yanataka zawadi. Makao makuu yanataka zawadi. Zawadi ni ya Mahmoud Thabit Kombo. Mtanipa? Bado wasikie makafu kule Mtendeni. Mtatupa? Mtatupa? Mapinduzi! Mapinduzi!
Sasa kazi kwa mpiga kura, chagua.
Sasa kazi kwako.
CCM oye! Sasa nataka niseme mambo matatu. La kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, imetokea kwamba uchaguzi mdogo wa jimbo la Kiembe Samaki, ambapo siku hiyo tukijaliwa wananchi wa Kiembe Samaki watamchagua ndugu Mahmoud Thabit Kombo awe mwakilishi wao wa jimbo la Kiembe Samaki, umeangukia tarehe 2 mwezi wa 2 mwaka 2014, siku ambayo inatimiza miaka 37 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ninachotaka kusema ni nini? Na waandishi wa habari mtusaidie. Siku hiyo chama chetu kitakuwa kiko katika shamra shamra ya kuzaliwa kwake kutimiza miaka 37. Kwa hivyo wana CCM wote kuanzia asubuhi watakuwa kila wakitembea wanacheka, wanaimba, wanacheza. Isije ikaonekana kama kwamba tumeanza kusherehekea mapema. Hiyo ni siku ya sherehe zetu za chama. CCM oye! Baada ya kusema hayo, nami niwaombe wananchi wa Kiembe Samaki. Kwanza ni wasifu wananchi wa Kiembe Samaki, mna ustaarabu mkubwa sana. Sisi kutoka maeneo mbalimbali tulikuwa tunatoka makwetu kuja Kiembe Samaki kuangalia ustaarabu wa kutua ndege uwanja wa ndege. Kweli si kweli? Kwa hivyo wenzetu mmestaarabika mapema. Lakini kama hiyo haitoshi, wananchi wa Kiembe Samaki, shule mlianza mapema, ndiyo maana mmestaarabika sana. Watu mbalimbali walikuwa wanatoka katika maeneo yao wanakuja kusoma Kiembe Samaki. Na kama hiyo haitoshi, ndiyo serikali ikaamua ijenge shule ya kisasa kabisa ndani ya jimbo la Kiembe Samaki, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa mnasaba huo basi, mimi tarehe 27 nitakuwa Kisimambazi, nampigia debe ndugu Mahmoud. Kwa maana hiyo leo sina haja ya kusema sana. Ninachokuombeni kwa heshima na taadhima, mpeni nafasi ndugu Mahmoud Thabit Kombo ili aweze kuwaletea maendeleo zaidi wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki. Na mimi kama wenzangu waliopita, mtampa? Mtampa nini? Zitatosha? Ndugu Mahmoud Thabit Kombo, usiwe na wasiwasi. Lakini kama hiyo haitoshi, wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi wana uwezo mkubwa wa kuwaunganisha Wazanzibari, sio kuwagombanisha. Wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi waliopita na ndugu Mahmoud atakuwa na uwezo mkubwa wa kuwaunganisha Watanzania ili tuendelee kuishi kwa amani na utulivu. Baada ya kusema hayo, mkutano sio wangu. Mheshimiwa, kwa heshima na taadhima, Dr. Mohamed Gharib Bilal, mjumbe wa kamati kuu, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umma ulio mbele yako wanasubiri mambo mawili makubwa. La kwanza ni kukuona wewe, la pili wanamsubiri kwa hamu ndugu mgombea wetu Mahmoud Thabit Kombo. Baada ya kusema hayo, Dr. Mohamed Gharib Bilal, mjumbe wa kamati kuu, karibu sana, uendelee kuja kuzungumza na wananchi na hatimaye umtambulishe mgombea. Asante.
Kiembe Samaki oye! Mahmoud Thabit Kombo oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, ndugu Vuai Ali Vuai, Waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri, wabunge, wawakilishi wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, viongozi wa chama popote pale mlipo, itifaki imezingatiwa. CCM oye! Kiembesamaki oye! Mahmoud Thabit Kombo oye! Dr. Shein oye! Dr. Kikwete oye! Muungano oye! Muungano wa serikali ngapi? Asemaye tatu muongo. CCM oye! Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutujalia uhai na uzima tukaweza kufika hapa siku hii ya leo. Pili, ni ushukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kunipa fursa kuja na mimi kushiriki katika kampeni ya jimbo la Kiembesamaki. Nimekuja nyumbani, nina kura na nitaipiga kura hiyo tarehe 2, na kura yangu itakwenda kwa mmoja tu, Mahmoud Thabit Kombo.
Kina baba mtampa, kina mama mtampa, vijana mtampa leo.
Na nina kura nyingine moja imekuja hapa na nyingine ziko nyumbani, na zote zitatoa kura kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ninakwambia ndugu zangu, tusije tukafanya kosa, tusije tukafanya mchezo. Anzeni kutafuta kura, shahada zenu za kupigia kura ziwekeni mahali pazuri, zifuteni futeni kidogo vumbi, muhakikishe tarehe 2, Jumapili, mwezi wa pili, mtakwenda kupiga kura kwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Nani hamjui Mahmoud Thabit Kombo? Nani hamjui Thabit Kombo? Nani asiwajua wazazi wake Mahmoud Thabit Kombo? Mzee Thabit Kombo ni mzee wa ushindi. Ameshinda katika enzi za ukoloni, na mwanawe Thabit Kombo atashinda katika sehemu hizi za amani na maendeleo ya Tanzania. Mzee Thabit Kombo kaleta umoja hapa Zanzibar, akaleta umoja ndani ya Chama cha Mapinduzi, akaleta umoja ndani ya Tanzania, akaleta umoja ndani ya Zanzibar. Mahmoud Thabit Kombo ataendeleza yote mazuri aliyofanya baba yake. CCM oye! CCM oye! Nimekuja kumnadi Mahmoud Thabit Kombo kwa sababu namfahamu Mahmoud Thabit Kombo. Nimefanya kazi na Mahmoud Thabit Kombo. Nimelelewa na wazee wa Thabit Kombo. Na mimi nitaendelea kumsaidia Mahmoud Thabit Kombo mpaka mwisho. CCM oye! Mahmoud Thabit Kombo ameiva kisiasa. Mahmoud Thabit Kombo ameiva kielimu. Nimeshapoa.
Mahmoud Thabit Kombo ni mgombea kijana, ameiva, anaelewa mambo ya kisasa, amefanya kazi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi katika idara ya utumishi katika Wizara ya Utumishi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amefanya kazi Zanzibar. Tumemleta hapa afanye kazi ya kuanzisha Zantel. Amefanya kazi na viongozi chungu nzima. Nakohoa kwa sababu na hamu ya kupiga kura. CCM oye! CCM oye! Mahmoud Thabit Kombo anaijua Zanzibar, ndio kwao, anaijua Tanzania, ndiko alikofanya kazi vizuri. Mahmoud Thabit Kombo ni mwanasiasa msomi, tena sio msomi wa kuchezea. Amesomea mambo ya kisasa, mambo ya kompyuta. Hawa ndio .com wenyewe. Na kwa hakika nina imani kwa vile tumemkabidhi katiba ya Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi, hababaiki katika kuifahamu na kuelewa na kuifanyia kazi na kuitetea. Atafanya kazi hizo na atahakikisha anaitengeneza Zanzibar vizuri katika kuchangia maendeleo yake. Atafanya kazi na wenziwe kwa sababu amezoea kufanya kazi na wenziwe. Hatakurupuka kufanya mambo ya kipekee kwa sababu amezoea kufanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mahmoud Thabit Kombo oye! Kura tutampa, kura tutampa.
Mahmoud Thabit Kombo, mpeni kidedea. Mahmoud Thabit Kombo, kura ya ndio.
Mahmoud Thabit Kombo ni kijana wa kisasa. Tumekaa, tumezungumza juu ya mambo ya msingi ambayo lazima amesema atafanyia kazi. Anajua kuna matatizo ya vijana, na matatizo ya vijana wa leo ni tofauti na matatizo ya vijana wa jana na wajuzi. Atatumia uzoefu wake, atatumia uelewano wake aliokuwa nao na watu chungu nzima katika dunia yetu hii ya leo. Ahakikishe kuwa vijana wetu wa kisasa wa kileo atashirikiana nao kuhakikisha kuwa tunaweka mipango imara ya kuhakikisha vijana wanajiunga katika SACCOS na vikundi vya kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha tunapiga hatua mbele vizuri zaidi. Katika viongozi wote waliokuwa wana hamu ya kupata kura za jimbo hili la Kiembesamaki, hakuna anayemkaribia Mahmoud Thabit Kombo. Amepikwa, ameiva.
Amesoma, amesomeshwa na ameelewa na anajua nini kilichokuwa cha msingi katika maisha yetu ya hapa Tanzania hivi sasa. CCM oye! CCM oye! Mahmoud Thabit Kombo oye! Ndugu zangu, tumetoka mbali. Hivi sasa tumetimiza miaka 50 ya mapinduzi matukufu. Mapinduzi! Mapinduzi! Na vijana wanasema mapinduzi daima. Mapinduzi! Miaka 50 hiyo ya mapinduzi yameleta amani katika nchi yetu, yameleta umoja katika nchi yetu, yameleta uelewano ndani ya nchi yetu, yameleta maelewano Zanzibar, yameleta umoja Zanzibar, yameleta umoja Tanzania, yamedumisha umoja Tanzania, yamekuza umoja Tanzania. Bila mapinduzi tusingekuwa katika hali hii ya kuheshimiana, kufahamiana na kushirikiana kwa namna tunashirikiana hivi sasa. Ingewezekana kabisa kukosa amani katika nchi yetu. Mapinduzi yameleta amani ndani ya nchi yetu. Mapinduzi yameleta amani ndani ya Zanzibar. Binadamu lazima tukubali, na lazima vile vile tushukuru kwa neema tulizopewa na Mwenyezi Mungu, neema za amani. Na kama hujui kama neema hii ni tunu, basi nenda ukaangalie nini kinachotokea katika nchi nyingine. Tumeleta umoja tukahudumisha kwa miaka 50, umoja ndani ya Zanzibar na umoja ndani ya Tanzania. Kama hujui faida ya umoja, nenda ukatizame watu waliokuwa na umoja wakaukataa. Wapo watu walikuwa na umoja wamekataa. Wako wa Somali, nchi moja, taifa moja, kabila moja, dini moja, lugha moja, wakaikataa, wakatafuta tofauti, wakaziona tofauti, sio katika dini, sio katika rangi, sio katika kabila, sio katika lugha, wameona tofauti katika koo. Na kama hatutoi thamani katika hiki kitu tunakiita umoja, na sie tunaweza tukasambaratika. Tunaweza kuwa tofauti waliotoka kaskazini na waliotoka kusini, waliotoka mashariki na waliotoka magharibi, waliotoka kati na waliotoka mjini, waliotoka Pemba na waliotoka Unguja, waliotoka bara na waliotoka Zanzibar. Hatuyataki matofauti hayo mnayotaka kutuzulia. Na kama tumeweza kudumisha amani na umoja kwa miaka 50, kwa nini tujaribu kitu hatukifahamu? Kama tumeweza kuwa na umoja ndani ya nchi hii kwa miaka 50, tuna sababu ipi ya kutafuta mfarakano na tofauti ndani ya nchi yetu? Ukitaka tofauti utaziona. Nimekupeni mfano wa Somalia, lakini huna haja ya kwenda mbali. Watu wameuana katika ulimwengu huu.